الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, hakuna jambo jipya litakalozungumzwa isipokuwa kila mmoja wetu anajua kwamba tuko katika siku tukufu, tuko katika kumi bora la mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kumi hili la mwisho. Ndugu zangu Waislamu, ni kukumbushana tu kwamba tupo katika wakati muwafaka wa dua, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala matatizo yetu ayatatue, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila jambo tunalolitaka. Huu ni wakati muwafaka wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, ibada hii ya dua ni katika ibada ambazo tunaghafilika nazo, pamoja na kwamba ni ibada katika ibada anazoabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara. Al-Imam hafidhahullah wa hafidhallahu jamia al-a'imma qaraa lana surata Ghafir, wa khususan qawluhu ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu amesema niombeni nitakukubalieni dua zenu. Wale wanaofanya kibri kuniomba wataingia jahannam hali ya kuwa madhalili. Aya hii ni moja katika aya zinazoamrisha dua, kwamba tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi tukaondolewa matatizo yetu bila kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima kuna sharti ya dua, ni ibada katika ibada anazofanyiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila jambo ambalo yeye ndio anaoliweza. Naam, kuna mambo wanadamu wanayoweza, tunamuomba mwenzetu nipe shilingi 100, ni kumuomba, lakini mambo ambayo hakuna anayoyaweza isipokuwa Allah, hii ni lazima kumuomba Allah. Ukimuomba kiumbe mwenzako ni ushirikina. Kwa jambo la kuomba, ibada ya kuomba ni katika ibada ambazo tumeghafilika nazo. Haitoshi kwamba tumesali, tumefunga, pia kuna dua tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala matatizo yetu. Ndugu zangu Waislamu, huu ni wakati wa muwafaka, mahali pa sujud. Al-imam idha atala sujud, imamu akirefusha sujud ni mahali pa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume sallam, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid faakthiru fihi ad-du'a. Mahali ambapo mja anakuwa karibu na Mola wake ni mahali pale pa sujud. Kithirisheni kumwomba Allah katika sujud. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, mahali karibu ambapo mtu anakuwa karibu na Mola wake ni mahali pa kusujud. Kithirisheni kumwomba Allah katika sujud. Lakini dua za Kiarabu kithirisheni kumwomba Allah katika sujud kwa Kiarabu. Dua ni za Kiarabu, sala nzima imekuja kwa Kiarabu. Mtu asije akaomba Kizungu katika sujud au lugha nyingine, isipokuwa kama mtu hawezi. Maulama wanasema kama mtu labda amesilimu jana, hawezi hata rabbana atina fid dunya hasana, huyo ataomba kwa lugha yake. Lakini ni lazima kuomba dua za Kiarabu, hususan katika mahali pa kusujudu. Ndugu zangu Waislamu, fi al-Bukhari عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وسلم ينزل الله تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا فيقول من يدعوني فأستجيب له، من يسأل لي فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. Mtume anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuka kila usiku ila samai dunya hina yabqa thuluthul layli al-akhir, wakati inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku, Allah anashuka kila usiku.
Fayaqul, anasema man yad'uni faastajiba lah, nani atakayeniomba mimi nikamkubalia dua zake. Man yasaluni fa'utiyah, nani atakayeniomba nikampa analotaka. Man yastaghfiruni faaghfira lahu, nani atakayenitaka maghfira nikamsamehe. Idhan kuna sharti ya dua, hatuwezi kupewa tunaoyataka isipokuwa kwa dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Man yad'uni, nani atakayeniomba. Kwa hiyo hatuwezi tukasamehewa madhambi yetu, hatuwezi tukatatuliwa matatizo yetu isipokuwa kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Na Allah anapenda kuombwa, Allah anapenda kuombwa, kinyume cha wanadamu. Wanadamu hawapendi kuombwa. We kila siku asubuhi umfuate mtu, hebu nipe, sina chai, nipe shilingi 100, nipe shilingi 200, nipe shilingi 50. Kila asubuhi wamfuata mtu, mwisho atakufukuza huyo. Lakini Allah anapenda jambo hilo la kuombwa, ni ibada. Walidhalika yaqulu alqa'il, Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdhabu. Allah anachukia ukiacha kumuomba, lakini mwanadamu ukimuomba anachukia. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Allah anachukia ukiwacha kumuomba. Wa bunayya adama hina yus'alu yaghdhabu, mwanadamu anapoombwa ndio anachukia. Kwa hiyo Allah yuko kinyume cha mwanadamu. Lazima tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima, ni katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Tusipomuomba tunakwenda kuingia motoni, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii, Suratu Ghafir. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni wakati muwafaka wa kuwaombea maiti wetu, ni wakati muwafaka wa kuwaombea wazazi wetu, ni wakati muwafaka wa kujiombea sisi wenyewe, ni wakati muwafaka wa kuwaombea watoto wetu na jamaa zetu na kila ambaye tunampenda, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.